Kama kuna mtu ameweza kujitolea kwa asilimia kubwa sana kuweza kusaidia ishu ambayo inaendelea baina ya Diamond na Zuchu, basi sitoacha kumtaja mwanadada Mange Kimambi ambaye yeye kwa upande wake aliwahi kujitolea mapema kabisa na kusema kwamba ishu yoyote ile ya Zuchu na Diamond basi ataifix, lakini pia vile vile atakuwa upande huo kwa ajili ya kuweza kuona ni namna gani inaweza kuisha. Aliweza kujitolea hivyo baada ya kusema kwamba kapo ya Diamond pamoja na Zuchu ni moja ya kapo ambazo zina mvuto na yeye zinamvutia kweli kweli. Akasema hata ingetokea nafasi ya yeye kuwa msemaji wa kapo hiyo, basi angekuwa msemaji wa kapo hiyo na angechukua nafasi hiyo, lakini alitoa mfano na kusema ni moja kapo, akatolea mfano kwamba like Jay-Z na Beyonce. Kwa hivyo mimi nasema kwamba Mange ameamua kulivaa hili. Anakwambia Diamond, usipende sana kuweza kuwatumia mabinti wa watu and then ukaja kuacha. Hembu tazama leo hii unajaribu kuweza kutengeneza scenario ambayo inaweza kuwaweka mabinti hawa wawili kwenye mzozo mkubwa sana. Kila mmoja leo hii anahisi Zuchu na Aliyah wanabifu. Hiyo yote ni kwa sababu yako wewe. Tazama, akahoji swali kwamba ni muda gani Aliyah hayupo kwenye kipindi, ni imechukua muda gani, kwa maana kwamba kama wewe umewahi kumuona Aliyah siku za hivi karibuni kwenye vipindi vya Wasafi basi ifunguka. Lakini pia vile vile akasema kwamba jambo hili limezidi kuwa kubwa siku hadi siku. Tazama leo hii Zuchu anakuja kuposti na kusema kwamba yupo single, Aliyah anakuja kuposti na kusema kwamba yeye ni mke wa Diamond. Sasa hapa Mange anakwambia hiki kitu hakipo sawa, na hivyo watu wakilikalia kimya jambo hili Diamond atakuwa anachukulia advantage, na pia vile vile yeye anakwambia kama yupo hai basi hatokubali kuweza kuona mabinti hawa wanatumika tofauti na vile ambavyo mambo yanakwenda. Lakini anakwambia Zuchu unatakiwa kuweza kuwa makini sana, kwa sababu ukizingatia wewe upo signed under WCB na hivyo unatakiwa kuweza kufocus zaidi na kazi. Kuna uwezekano mkubwa anakwambia Zuchu kaja kumpoteza mpenzi na ukapoteza record label, kwa sababu hapo ndani umesainiwa. Lakini pia vile vile anamkumbusha na kumwambia vifungu ambavyo aliweza kuvisaini Zuchu ni vifungu heavy kweli kweli, na anakwambia WCB walitumia pesa nyingi sana kipindi ambapo wanamrelease Zuchu, na hivyo haiwezi kuwa rahisi yeye kuweza kuachiwa kirahisi rahisi. Sasa anamhoji Zuchu na kumwambia Zuchu, unahisi leo hii ukiingia kwenye mgogoro na Diamond, unahisi utawezaje kufanya kazi? Unahisi mambo yako yataendaje? Anamkumbusha na kumwambia ukiangalia umekuwa ukipewa favor nyingi sana, na ndio maana umekuwa ukitoa kazi back to back wakati mwingine. Tazama kwa upande wa Lavalava, yeye Lavalava amekuwa akisuasua hata kwenye kutoa kazi, lakini wewe umekuwa ukipewa favor hiyo kwa sababu Diamond ni mpenzi wako, na hilo halipingiki na hakuna mtu yeyote yule ambaye anaweza akalipinga hilo, kwa sababu hili jambo linatazamika kwa macho. Sasa nguli wa muziki wa Bongo Flava yeye alikwisha zungumza na kusema kwamba kiukweli amepata mwanamke anayempenda kweli kweli, na hivyo Zuchu pia alikiri kwamba yeye pia yupo kwenye mahaba mazito, na huyo si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Sasa Mange ameweza kuwaomba warembo hawa wawili Zuchu pamoja na Aliyah waweze kustiriana, kwa sababu waliwahi kuwa marafiki hapo nyuma, na hivyo wakistiriana basi linaweza likawa ni jambo zuri, na wasipofanya hivyo basi waelewe kabisa kwamba Diamond anaweza akatake advantage na kuweza kuwatumia kila siku na kuwafanya wao waweze kuwa wanagombana siku hadi siku. Kiukweli naweza nikasema ni ushauri mzuri sana ambao ameweza kutoa mwanadada Mange Kimambi, licha ya kwamba amesema atakuja na vyanzo vyote ambavyo vinaonesha nini hasa chanzo cha ugomvi wa Diamond na Zuchu, huku akifunguka na kusema kwamba Aliyah si sababu kabisa. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine, Mange anakwambia Diamond anatakiwa kuweza kuachia mabinti wawe free. Kama kweli anampenda Zuchu basi amuoe na mambo mengine yasiweze kujitokeza kama ambavyo yanaendelea. Kiukweli naweza nikasema huu ni ushauri mzuri, endapo utafanyiwa kazi basi utamsaidia Zuchu, utamsaidia Aliyah pia. Nini maoni yako kwa upande wako? Unaungana na mwanadada Mange Kimambi? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.